WANJALA, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Mimi nataka kuongea hii maneno. Wananchi, leo tumeona kipindi kule Senate, na mimi nimejua kumbe tunachaguanga wajinga peke yake. We have only stupid people that we have elected in this country. Hawa watu badala wachukue matter serious, wako hapa wanatupigia kipindi. Mimi nilikuwa nataka ule IG akikuja, kitu ya kwanza akwe na ameresign, barua ameweka hapo kwa meza, aende nyumbani. That is what I wanted, because you cannot be the head of the security in the entire country and you have failed, and unakuja kutupigia kipindi pale. Mimi ninaona ati wanapewa Bible kuapa. Mimi nilikuwa ninataka Amin aresign aende nyumbani. Nilikuwa nataka huyu IG aende nyumbani. Mimi kitu nimejua, Albert aliuawa before afike Nairobi. Aliuawa before afike Nairobi. Huyu jamaa aliyekwa pale kama yeye ni maiti. Na rais, unajua Rais William Ruto aache kutuchezea, aache kutuchezea. Huyu jamaa anajiita Lang'at huyu anafanya kazi na president, na president alimweka hapo. Imekuchukua muda gani kumvuta kazi? Imekuchukua muda gani, Mheshimiwa Rais? Mimi nataka kusema hivi, nchi hii ya Kenya, na nataka kuongea na vijana wenzangu. Vijana wenzangu, lazima tuungane, tufukuze huyu muuaji ambaye anaitwa the head of executive, Rais William Samoei Ruto, because you cannot be the head and vitu mbaya zimefanyika katika kwa polisi na uko hapo natuchekea tu, unakuja kutusema ati condolences. Nani who needed your condolences, Mheshimiwa Rais? Sisi tulikuwa tunataka uchukue kalamu, hiyo kalamu haulipi ushuru. Tulikuwa tunataka umuvute kazi mara moja huyu Lang'at. Huyu Lang'at mimi namsuspect sasa. Huyu jamaa si hii mauaji si ya kwanza. I have suspect hao vijana wote wamekuwa wakipotea. This man has been capable of akipoteza watoto wa watu. Sasa saa hii ndio tumefunguka macho. Huyu Lang'at mmoja anatoka kwa nyumba anaenda kwa ofisi, anaenda kwa ofisi, kwani hiyo ofisi ilikuwa ni yake? Hiyo ofisi ni ya wananchi. Hiyo ofisi inafaa kwanza asijaribu kukanyaga kukalia kiti, akwende nyumbani. Na mimi nataka kuambia rais, wewe unajua unatupima, tutakuweka kwa kona my friend wewe. Mimi sitakubali kijana mwenzangu kuuawa, hata kama sisi tunatofautiana kisiasa, lakini next nitakuwa ni mimi ama next atakuwa na mtu mwingine. Sisi tutasimama pamoja kuhakikisha kwamba Rais William Ruto na vibaraka zake wameenda nyumbani. OCS wa Central ni Mkalenjin. Acha sasa niambie wananchi ukweli. OCS wa Central is a Kalenjin man. DIG is a Kalenjin man. The head of the executive is a Kalenjin man. The head of ministry is Murkomen is a Kalenjin man. Hawataki kuvuta huyu sababu ni mkale wao. Tuambiane hapa ukweli. Mimi nilikuwa nataka huyu jamaa akifika katika Senate ni kalamu. Senate ingemlazimisha a resign akwende nyumbani, lakini sababu tumekuwa tukichagua wapumbavu, very useless leaders in this country. Kama ingekuwa ni nchi ingine, I want to tell you, saa hii huyu Lang'at angekuwa amewekwa pingu, ako ndani. Niliona wakati ingine Ong'ondo Were alikufa, alipigwa risasi. It takes the government 24 hours to arrest those people who are involved. Hapa imechukua more than 72 hours, hakuna mtu amechukuliwa, sababu ni mtoto wa maskini, sababu ni mtu hajiwezi. Huyu Rais William Ruto ametuchezea kwa muda mrefu, ni wakati wa kumuonyesha kipindi, kipindi moja tu.
Na mimi niliambia rais, wewe 2027, sababu tumekuwa tukipigiwa hapa kelele sana, mnatuambia oh, hata tusipopiga kura utakuwa rais. Rais, wacha nikuambie, nobody is scared of the police officers. Ambia hao polisi waweke mabunduki zao za kutosha, waonane na sisi 2027. Hakuna maneno ingine. Si nimesikia akina Oscar Sudi wanatupigia kelele na Cherargei hati vile watakuweka cha lazima. Sasa sisi tunataka kuonana na wewe ana kwa ana 2020 tutapiga kura hiba. Hakuna kanisa na sio Raila Odinga atakuwa candidate ati atasema Kenya ni kubwa. Hapana, tutaweka candidate ambaye ni kichwa ngumu, anasonga mbele. Kama ni kuvuka ni kuvuka. Hii ni upuzi mkubwa sana. Saa hivi tunaongea hivi, huyu DIG kwani yeye ni nani? Who is Langat? Who is Langat? Who is Langat? Langat saa hii angekuwa jela. Unaua mtoto wa mtu na kwani hata kama alikuwa amekutusi, which law say that you have to take sharia kwa mikono yako? Nani anasema ati kuna mahali imeandikwa ati sasa ukiwa DIG you can take the rule of law in your hand? Who says that? Basi hata kama DIG anaweza chukua sharia kwa mikono, pia sisi tuchukue sharia kwa mikono yetu na kaende kaende, sababu DIG amechukua sharia kwa mikono. Mimi ninajua wale watu walichukua huyo kijana Albert, walimtesa before wamfikisha hapa, alikuwa already amechoka. So mimi nataka kuambia Amin, uache ukumbavu wewe. Kwanza hii squad ndiye Rais William Ruto amekuwa akitumia. Huyu Amin huyu wa DCI, head of DCI huyu Amin na huyu Langat na huyu Murkomen ndio rais amekuwa akitumia kuhangaisha sisi vijana. Na rais saa hii, Mungu ni mzuri, unajua Mungu halalangi. Mungu anaweza kukuanika open, na Mungu ameanika William Ruto open, na Mungu ametuambia wale watu wanahusika kutuua sisi. So 2027 vijana wenzangu, ni wakati yetu. Haijalishi Rais William Ruto ataweka marisasi ya kutuua. Haijalishi, nimeona siku hizi ameacha kurevoke maneno ya jeshi, ile nini ya jeshi ya kukuja kwa street, anataka kutumia 2027. Mimi nataka kuambia rais, hata ulete jeshi, hata ulete mamuluki, wallahi billahi utaenda nyumbani na tutakuamulia. Ukitaka kutuua hiyo wakati sisi wote utuue. Vile tu akina Cherargei wamekuwa wakiongea, Murkomen wakisema watakuweka cha lazima, sisi tutakutoa cha lazima. Utatuambia mahali ulitoa kura na tutakupigia. Kenya hii saa hii watoto wananchi tuungane mkono pamoja. Hiyo tu ndiyo itatusaidia kung'oa huyu mjamaa anaitwa Rais William Ruto. William Ruto hataki kumvuta kazi huyu Langat sababu nani Kanja next year atakuwa retirement. So huyu Langat ndio anataka kureplace akuwe IG. Langat akiwa IG, mimi ninawaambia wananchi ukweli mtupu, Ruto is going to use Langat 2027 to slaughter us young people. Wacha tuseme ukweli. So rais hataki kumvuta kazi, anataka achukue nafasi ya Kanja ili amtumie 2027. Na ndio unaona rais alichukua Murkomen akamweka kama CS wa security ili wafanye wakuwa wanafanya vitu cover up. Sisi kama wananchi, mimi nawaambia tukue pamoja, tuungane pamoja, sisi tupeleke Rais William Ruto nyumbani. Na mimi nimesema baba ya Albert Ojwang lazima apate haki yake, lazima apate haki yake. Mzazi hawezi kupoteza mtoto wake kwa mikono ya serikali. Sasa nasikia watu wanatupigia kelele ati muliona William Ruto. William Ruto is the head of this country. So the door stops at him. Yeye ndiye anafaa avute huyu jamaa kazi, Yeye ndiye anafaa aongoze nchi kwa msingi mzuri, lakini amekataa kuongoza nchi mzuri wakati wa Uhuru Kenyatta. Sikuona Uhuru Kenyatta akishika mtoto wa maskini akienda kuua, sikuwahi ona. Hivi vipindi wanatuambia ati sijui River Yala. Uhuru Kenyatta hakuwahi enda kwa kijiji, hakuwahi enda huku ushago akatafuta watoto wa watu akiwaua. Mimi nimeonea kwa William Samoei Kipchirchir Ruto, anakuja kwa vijiji kutafuta vijana wadogo awaue. Mtu kama mimi naweza tishia Ruto nini? Shwari. Kama ni pesa sina, kama ni building sina. Sasa hata nikiongea hapa namtishia nini? Sinanga hata security, sina chochote. Mi nataka kuambia rais, wachana sisi vijana wadogo, wachana na sisi. Tulikukosea wapi? Tukikwambia ukweli utaki. Huyu Lang'ati ni mwizi. Mtu akiambiwa yeye ni mwizi anaenda kuua watu. Lang'ati should go home. Mheshimiwa Rais, na tukupambeleze Lang'ati hatafanya kazi kama DIG. Na tunaapa mbele ya Mwenyezi Mungu tutashughulikiana na yeye. Asanteni sana.